Jifunze kuweka maombi ya hakiba kwa ajili ya maisha yako. Mfano, kuna maombi ambayo utaomba leo, hautajibiwa leo hata siku moja. Kuna maombi ambayo utaenda mbele za Mungu leo kuyapeleka, hautajibiwa leo. Inaweza kuwa ni maombi ya ulinzi, hautalindwa leo. Inaweza kuwa ni maombi ya baraka, hautabarikiwa leo. Inaweza kuwa ni maombi ya neema, hautaneemeka leo. Inaweza kuwa ni maombi ya uchumi, hautapata uchumi leo. Lakini kuna kipindi kitafika, utawekwa kwenye engo ambayo hautaweza na kuomba. Utawekwa kwenye sehemu ambayo hautaweza na kutamka maneno ya kuomba. Moyo umejeruhiwa, umevunjika moyo, umeumizwa, unatamani kuomba huwezi. Kwa sababu gani? Umeshajeruhiwa, watu wa Mungu. Kwa maombi ya hakiba ambayo uliyaomba kwa ajili ya maisha yako, kwa Baba, naomba neema kwa ajili ya miaka mitatu ijayo, naomba baraka kwa ajili ya miaka minne ijayo, naomba upendo kwa ajili ya miaka mitatu ijayo, naomba rehema kwa ajili ya dhambi nitakayoifanya kipindi kijacho. Inawezekana mimi niko hapa lakini sijui kesho yangu, kesho nakutana na dhambi, nikakukosea. Ombi langu kwako unirehemu. Kwa hiyo rehema hiyo kwa ajili ya nini? Kipindi kijacho. Wakati ukifika, mtu wa Mungu, umekosea, sio maombi ya siku ile itakunyanyua tena, ni maombi ya hakiba. Amen. Maombi ya hakiba ni yapi? Ni maombi ambayo unaombea vitu ambavyo bado havijatokea. Wewe ni binti bado hujaolewa, anza kuiombea ndoa yako, anza kumwombea mkabali, anza kumwombea mume wako, anza kuomba kwa habari ya familia yako, anza kuomba kwa habari ya maisha yako. Hauna mke hapo ulipo, hauna mume hapo ulipo, muombee mumeo, hujui kwa aliko sisi anapitia nini. Inawezekana mume wako alipo sasa hivi, kinachomzuia ni mwanamke mmoja kahaba amemshikilia. Wewe hujui, uko hapo. Amen. Kinachoshikilia biashara yako isifanikiwe ni mchawi tu mmoja ambaye wewe hujui, lakini yupo. Kwa hiyo unaanza kuiombea biashara yako, unaombea maisha yako. Ukipata nafasi unasema hivi, haya ni maombi yangu ya hakiba. Kwa wiki tengeneza siku zako tatu za kufunga maombi ya hakiba. Maombi ya hakiba huombi leo, kwa hiyo unayatuma safari za mbele. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Mungu, naomba kwa mwaka 2022, huu mwaka usio na magonjwa kwangu, huu mwaka usio na laana kwangu, huu mwaka usio na makwazo kwangu, huu mwaka usio na mambo magumu kwangu. Wewe ni mwaka wa rehema, wewe ni mwaka wa upendo, wewe ni mwaka wa mafanikio. Pale ambapo nilishindwa mwaka huu, nisishindwe mwaka 2022. Ni maombi ya hakiba. Kwa mwaka ukija, wakati wenzako wanalia magumu, wewe hautalia. Kwa sababu gani? Uliweka akiba ya maombi. Sio kama unanielewa vizuri. Wewe sio mtu wa kawaida, usiende kawaida kawaida. Hatuji hapa kujazana tutiane moyo. Tunakuja hapa kutafuta Mungu, tumuone. Haina maana kuokoka na maisha yako kama vile vile. Kwa hiyo maombi ya hakiba ambayo naomba leo yatakufaa kipindi ambacho hauna nguvu za kuomba. Ushawahi kujaribiwa, ushawahi kuwa kwenye majaribu fulani au maumivu fulani, kiasi kwamba unapiga magoti uombe, unaishia kulia. Have you ever felt that? Ushawahi kujisikia hicho kitu? Unapiga magoti uombe, una mzigo ndani yako umelemewa. Unataka kupiga magoti uombe, unaishia kufanyaje? Kulia. Maneno hayaji. Una uchungu moyoni. Kinachokusaidia pale ni nini? Maombi ya miaka iliyopita. Maombi ya hakiba. Kuna jaribu, kuna kipindi wewe kusemaga tukiwa kule, hata wewe ndio kule. Ombeni watu wa Mungu. Naona hiki mbele. Naona hiki mbele. Naona hiki mbele. Naona usaliti mbele, naona usaliti. Naona kabisa salitiwa. Tuombeni watu wa Mungu. Tuombeni. Mimi nikapanda gari nikaenda zangu wapi? Arusha kwenye huduma. Ile sema tufanyeje? Tuombe. Yale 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 unazungumza yalivyotukuta. Of course ulikuwa ni wakati usingeweza kuhubiri. Mwisho Mungu nadhani tuongeomba isingetokea. Yangetokea lakini asingekuwa na nguvu kwa sababu tumeomba. Maana yangetokea ndio, lakini isingekuwa na madhara makubwa. Kwa hiyo tulifanya sisi tuliomba siku mbili siku tatu tukaacha. Kwa hiyo jambo limekuja. Maombi tuliyoomba na ukubwa wa jambo ni vitu viwili tofauti. Maombi ni madogo, jambo ni kubwa. Kwa hiyo lazima lituathiri wote. Kwa hiyo kazi ya nabii ni kukupa picha. Mfano, sikilizeni tangazo hili pia. Kazi ya nabii ni kukupa picha ya tunakoenda. Yaani maana yake ni kwamba mimi ndo napewa access, mimi ndo napewa uwezo wa kuiona kesho. Alafu nakwambia kesho nikiichungulia naona kutakuwa na magonjwa, naona kutakuwa na ukame, naona kutakuwa na njaa. Sasa tunafanyaje? Sasa sisi tuanze kuhifadhi vyakula leo. Maadamu njaa ni kesho, basi tunavuna, weka akiba. Kwa hiyo unaweka akiba. Mwakani watu ambao walikosa hii taarifa wakilia njaa, wewe haulii njaa. Kwa nini? Akiba. Si ndio? Si ndio? Kwa hiyo nikwambie mtu wa Mungu, omba na kufundisha haya yakusaidie. Unaelewa? Yakusaidie wewe, sio mimi. Kwa hiyo omba.